Ushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi ili kuwa kwanza kupata video zetu zote ambazo kila siku tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu. Na ikumbuke tu ya kwamba siku ya jana ndo siku pekee ambayo klabu ya Yanga Da Young African iliweza kufanya moja ya tukio lake zito kabisa la wiki, tukio la uzinduzi wa jezi mpya. Jezi ambazo zimeweza kuzinduliwa ni jezi kama design mbili hivi. Jezi ya kwanza ni jezi ya nyumbani na jezi ya pili ni jezi ya ugenini. Baada ya uzinduzi wa jezi hizo ama jinsi ya jezi hizo jinsi zilivyo, ndipo kukawa na maneno mengi sana kuhusiana na jezi hizo. Wapo watu ambao wanasema kwamba jezi ni nzuri, lakini kama unavyofahamu kwamba msafara wa mamba na kenge hawakosi. Vivyo hivyo kuna watu ambao wamezidisi sana jezi za Yanga, jezi mpya, na sababu kubwa ya kudisi ni kutokana na matilio na jinsi ambavyo imetengenezwa. Mbele yako ni moja ya shabiki wa Simba Sports Club, wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, amevalia nyekundu na nyeupe, kama unaweza kuona kwamba ana madoido mengi kwelikweli. Tunachokifanya kwamba tunakwenda kupiga naye story kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na jezi ambazo klabu ya Yanga wameweza kuzizindua siku ya jana. Mbele yako ni shabiki wa Yanga. Bwana, inakuwaje?
Mimi sio shabiki wa Yanga bwana mtangazaji. Mimi ni shabiki wa Simba, tena Simba lialia. Naipenda Simba kama ninavyoipenda familia yangu she.
Umlazi bwana, nilisema kwamba huyu ni shabiki wa Yanga, nimekosea, huyu ni shabiki wa Simba. Bwana, kwa Watanzania ambao wanakutazama muda huu wanafahamu, wanatamani wafahamu kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Little Man.
Little Man.
Yeah.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Temeke, Mtoni Mtongani.
Ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, mtazamo wako ni upi kuhusiana na jezi ambazo klabu ya Yanga siku ya jana wamezizindua?
Nicheke kwanza ujue. Jezi na mambo kibao. Ile jezi kiufupi yani sio nzuri. Unajua bwana mtangazaji, nikwambie kitu. Yaani unapotaka kufanya ile kit process au sio, yani kwamba unapotengeneza jezi ya timu afu unapotaka kuhusisha na vitu vya utalii, moja kwa moja tayari ushakosea. Vitu vya utalii, angalia Simba ilichokifanya. Hii hapa ni jezi yetu ya kuchezea nini klabu bingwa msimu uliopita. Angalia hili neno hapa,
Visit Tanzania.
Visit Tanzania. Yaani tayari ishatosha kuonyesha kwamba sisi tuna nini. Yaani unamvutia hata mtu ambaye yupo nje ya nchi yetu, au sio bana? Unamvutia aje Tanzania ili aje kuona kuna nini. Ushaelewa? Afu ukizingatia sisi tulikuwa tunashiriki kimataifa na bahati nzuri tumefika katika hatua nzuri ndani ya misimu kama mitatu hivi. Tukiongelea Champions League, tukiongelea na Confederation. Ushaelewa kwamba Simba ni timu ambayo tayari ishakuwa inajulikana kimataifa kwa sababu tunatoka tunaenda sehemu, tunatoka tunaenda sehemu, au sio? Na tuna jezi zetu ambazo zinakwambia tembelea Tanzania, au sio? Tayari tushawavutia watu kuonyesha kwamba kuna kitu kipo. Lakini hamna haja sisi kuweka kila kivutio ambacho kinapatikana Tanzania tunakiweka katika jezi. Sasa hapo inakuwa tena hiyo sio jezi, yani inakuwa ni ramani ya nchi yani.
Umesema jezi ya Da Young African sio nzuri, na hapo umejaribu kulinganisha hiyo ni jezi ya msimu uliopita. Sasa umeshawaza kwamba jezi yenu ya msimu ujao itakuwaje mpaka unasema moja kwa moja kwamba jezi ya Yanga sio?
Naamini 100%, 100%, naweza nikaongeza hata na 5 au hata 200%. Sisi hatuwezi kuja na jezi ambayo na makorokoro kibao. Yaani ushubwada umejaa kibao. Siwezi kusema ni vitu vibaya walivyoviweka, sawa, ni kweli, ni alama ya taifa letu, ni alama ya nchi yetu, lakini haitakiwi kukaa kwenye jezi. Wamezidi kuifanya ile jezi izidi kuwa mbaya. Jezi za msimu uliopita walijitahidi kidogo, japo sio sana, haziwezi kufikia uzi kama huu. Ushaona, yani uzi umetulia. Unavaa uzi kama huu, yani popote pale mtu anaona yes. Uzi umetulia, lakini uzi unaweka kila kitu cha nchi yako unakijaza humu. Sasa mwisho wa siku msimu ujao tena utatangaza nini? Msimu huu unatangaza kwamba tutabadilisha jezi, hata kama itakuwa ni plain bila makorokoro yoyote, au sio bwana? Lakini neno Visit Tanzania litabaki. Wao ushaweka, umeweka sijui pale mnara wa Posta, mnara ule wa Nyerere, Nyerere Square Dodoma.
Umeweka sijui salamanda, umeweka jengo la GSM. Jengo la GSM nao ni kivutio cha utalii. Eti mzee, hivi nakuingia akilini, eti jengo la GSM ni kivutio cha utalii kama kweli ya kutangaza utalii wa nchi yako. Sasa sawa, msimu huu ndio ushaweka vivutio vya utalii vya Tanzania, au sio bwana? Msimu ujao utaweka nini? Utakuja na concept gani ambayo itaendelea kusaidia serikali labda katika kuvutia watalii? Msimu ujao utakuja na concept ipi? Ina maana unajifikirisha mwenyewe. Kama ni swala la utalii, litakuwa tu liwepo neno kama tulivyofanya sisi. Sisi bwana hapa tulipo na wizara ya nani ya mambo ya utalii wala nini. Sisi tulijitolea kama wazalendo kwa sababu tunaenda kucheza kimataifa, au sio bwana? Tukaamua kuweka neno Visit Tanzania. Tazama wale nani Rwanda. Rwanda Arsenal ukiangalia hapa ina nini? Ina Visit Rwanda. Kuna ile timu ya Ufaransa pia ya kina Messi, Mbappe, nini Paris wale PSG wana visit Rwanda. Umeona? Sasa ile amefanya katika akili ambayo ni akili ya ukubwa. Kwa sababu gani? Inatosha tu kuandika neno ambalo litakusaidia wewe watalii waje katika nchi yako.
Moja ya sababu ambazo alizungumzia mgunduzi ama mbunifu ambaye amegundua zile jezi, Sheria Ngowi alisema kwamba sababu mojawapo ya kuweka michoro pamoja na majengo maana yake ni kukuza utalii kama alivyosema. Akasema kwamba jezi zile zinaweza zikaenda kufundishiwa hata mashuleni kwa sababu ya kwamba ni masuala mazima history. Kwa upande wako unaonaje kwamba huoni kwamba inaweza kusaidia kukuza elimu yetu ya Tanzania baada ya walimu kuruhusu kwamba jezi zile kwenda kutumika mashuleni?
Utalii shuleni, wewe mwenyewe umesoma bwana. Swala la utalii shuleni tunafundishwa kabla hata ya yeye kubuni hayo mambo ya utalii kwenye. Wanafahamu vivutio vingi mpaka vivutio vya yaani mpaka utalii wa kiutamaduni shuleni umefundishwa. Au sio? Wachaga wanaishi vipi na walikuwa wana chifu gani sijui Wahehe, au sio bwana? Shuleni utalii unafundishwa muda mrefu, long time. Sio utalii utafundishwa baadaye kubuni na kuweka katika jezi. Sasa hiyo jezi kama itatumika kufundishia utalii mashuleni itatumika vipi? Itakuwa inawekwa ubaoni au kila mwanafunzi atapewa hiyo jezi? Hebu jaribu kufikiria. Unajua vifanyike vitu ambavyo vinafikirika na vina make sense, au sio bwana? Sawa, amekuja na concept ya kuweka vivutio vya utalii, sio kitu kibaya, lakini ni complicated. Wazungu wanaita complicated. Leo hii umekuja na wazo la kuweka vivutio vya utalii kama nilivyosema. Je, msimu ujao utatuwekea vitu gani? Au utatuwekea makombe 28 kwenye jezi yote? Yaani kama nilivyokuambia, ifanyike kitu ambacho endelevu. Kama unataka kuvutia utalii, fanya kwa kitu endelevu. Visit Tanzania. Umeona, inatosha. Ni msimu wangapi tunatumia Visit Tanzania? Wa pili kama sikosei. Haitoki, tunabadilisha jezi lakini ile neno litabaki.
Labda kwa mawazo yako ama kwa mtazamo wako, ukiambiwa umpe mbunifu Sheria Ngowi kwa kitendo ambacho amekifanya kubuni majengo pamoja na mambo yote ya kihistoria kwenye jezi, unaweza kumpa asilimia ngapi?
Katika 100% nampa 18%. Nampa 18% kwa sababu kaumiza kichwa chake, katumia akili nyingi kujaribu kushawishi watalii na kila kitu, lakini haitokuwa rahisi kumuelezea mtalii. Na maana sasa mtalii inabidi umpe semina, yaani ile jezi inabidi itumike kufanyika semina ili yule mtalii ajue jengo lile pale kwenye Yanga linamaanisha nini, kile kinamaanisha nini, kile kinamaanisha nini, kile kinamaanisha nini. Yaani ina maana atumie muda mrefu kufanya semina ili hata watu wenyewe wanaotaka kuja waelewe kwamba kumbe nataka kwenda kwenye kidude hiki, nataka kwenda kwenye kidude hiki. Ni ngumu, lakini unapomwambia mtu a visit Tanzania, maana yake akishafika atajua, au anaweza akaingia hata kwenye mitandao tu akasoma, au sio bwana? Tanzania ni vivutio vingapi vinapatikana. Unajua si nchi yetu, sina uhakika sana, lakini naamini na nimewahi kusikia kwamba ni nchi ya pili kwa vivutio duniani ukitoa Brazil ambayo ndo ya kwanza. Ushaelewa? Naamini huko tayari wanajua kwamba Tanzania kuna vitu vingapi, kuna nini, kuna nini. Na wengine washafanikiwa kuja, au sio bana? Hakukuwa na haja ya kutumia uwezo wako wa kiubunifu kuweka vivutio vyote katika nguo.
Unaweza kuona baadhi ya jezi ama baadhi ya michoro iliyopo kwenye jezi zile ni pamoja na sura ama image za Wachezaji wa zamani. Wachezaji hao ni pamoja na baba yake na Haji Sanara. Kwa kitendo ambacho Da Yanga amekifanya kuwaenzi wachezaji wao wa zamani, hauwezi kuona kwamba klabu ya Simba kuna vitu vya kujifunza pale?
Kitu cha kujifunza kwamba ni kuwaenzi, lakini sio kuwaweka katika jezi. Ni kutengeneza museum. Timu kubwa nyingi Ulaya zinafanya hivyo, zina ile makumbusho yao, au sio bana? Unatengeneza museum, jengo moja zuri kubwa ambalo linakuwa lina picha, lina yani historical zote ambazo ziliwahi kutokea nyuma zinakuwepo katika hilo jengo, lakini sio katika jezi, kwa sababu katika jezi unapoweka msimu ujao unabadilisha. Yaani unawaenzi kwa msimu mmoja watu ambao ni malegendary wa muda wote. Hivi na make sense mzee? Unatakiwa unaweka makumbusho fulani ambao hiyo milele na milele itakuwepo. Umeona? Tuache kufanya fanya mambo ya ujanja ujanja kwenye jezi. Kitu cha kujifunza kwa Simba kuwaenzi malegendary ni kujifunza kuwaenzi malegendary, lakini sio kuwaweka katika nguo. Shaelewa? Sio kwa ina maana sasa mimi nikinunua jezi ya Yanga ambayo ina malegendary niichukue nisiivae nikaiweke ndani, au sio? Lakini nikiwa naivaa maana yake sitakuja itaisha. Ina maana sasa na wao legendary wao umeisha. Ina maana kuwaenzi ndo kunakuwa kumekwisha. Kitu alichokifanya ni kizuri kuwaenzi, lakini sio kwenye jezi. Hawajapa heshima inayotakiwa. Heshima inayotakiwa, walitakiwa wajenge museum, waonyeshe historia ya Yanga, malejendari walifanya nini, wakapita wapi, wakachukua kipi, wakafanya vipi mpaka kufikia hawa ambao sasa hivi wanataka nao wanajitengeneza, ambao sasa hivi hawa ni wapi, au sio? Mpaka hao future. Yaani uwepo museum. Au sio?
Tumemaliza la Yanga jana uzinduzi wa jezi, tunaelekea kwenye uzinduzi wa jezi ya Simba hivi karibuni, maana muda wowote kuanzia sasa kutakuwa na tangazo ambalo linatangazwa kwamba lini jezi ya Simba inatangazwa. Sura yako ni ipi ya picha kuelekea kwenye jezi za Simba kama unaziona hivi?
Simba hawana show mbovu. Kwanza unatakiwa ujue hiyo. Simba katika jezi hatuna show mbovu kwa sababu nyingi sana. Mfano mzuri kwanza, jezi nilovaa hapa mwenyewe unaiona ni ya msimu uliopita, lakini unatamani hata msimu huu iendelee kuwepo. Sidhani kama kutakuwa kuna makorokoro ya ajabu ajabu. Jezi itakuwa tu imetulia, iko simple, ambapo hata mtu ukivaa, mtu ana muda wa kuja kukufuata, hiki nini? Hebu tuone. Kwa hiyo hiki hapa kitu gani? Ina maana unataka kuwashangaza watu kwa vitu ulivyoviweka na maneno uliongea ili wao wanaangalia angalia. Sasa utakuwa umevaa nguo au umevaa ramani ya taifa? Nachokiamini Simba watazindua jezi hivi karibuni, na jezi lazima zitakuwa nzuri, tena nzuri na bora, tena bora kuliko hizo walizozindua wao, na utakuja kuamini, na ninaamini utanitafuta tena. Utanitafuta tena wakati huo nishanunua. Miuzi ukitoka faster tu mzee. Silembi, nachukua na tinga. Wakati wao wanapita mitaani kuonyesha utalii wa nchi, mimi nitakuwa nimetinga jezi yangu ya Simba kuonyesha mimi ni mwana Simba na jezi yangu ni kali. Yaani sio kwamba bora tu bali ni kali pia. Unajua? Sio jezi ma vitu vitu kibao. Hivyo vitu tunavijua. Mpaka watoto siku hizi wa darasa la 4 la 3 wanajua Tanzania ina nini, ina rasilimali zipi, au sio bana? Lakini wewe unaenda kutengeneza jezi unaweka vivutio vyote. Wewe unataka watu wao wanasimama ili kuangalia ile jezi au unataka watu wakatembelee kule? Visit Tanzania mzee, inatosha. Tembelea Tanzania, vivutio utaviona. Lakini sio vivutio ni viangalia kwenye jezi. Simba watazindua jezi nzuri. Na imani wanakuja na jezi kali. Umeona huyu jamaa? Huyu jamaa hatari sana.
Vunja bei.
Vunja bei Fred huyu. Wanamuita mkinga mchawi. Hatari. Sisi tunamwamini huyu jamaa. Lazima atoe kitu ambacho kimenyooka mzee. Hakuna kona kona. Kisa wewe mbunifu ndo unaenda kuhangaisha kichwa chako chenye nywele nyingi, unaenda kubunibuni vitu. Jamaa, concept mbaya. Itakuwa tengeneze jezi kali.
Bwana, hayo ni maneno wembwe pamoja na shamla shamla, naweza nikasema kwamba ni majigambo ya moja ya mashabiki wa Simba Sports Club ambaye tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na jinsi ya mtazamo wake kuhusiana na jezi ambazo klabu ya Da Young African wameweza kuzizindua siku ya jana, jezi ya nyumbani na jezi ya ugenini. Kitu cha msingi kumbushe tu, angusha comment yako hapo ukiongea lolote